Rais ajaye wa Marekani ni mtu anayefahamika.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being
Nataka kuwashukuru watu wa Marekani kwa heshima isiyo ya kawaida kwa kuchaguliwa rais wa 47 na wenu wa 45.
Rais wa zamani Donald Trump alisubiri kwa zaidi ya saa 7 baada ya vituo kufungwa upande wa pwani ya mashariki ili kuzungumza na wafuasi wake.
It's time to
Ni wakati wa kuweka kando migawanyiko yenu ya miaka 4 iliyopita. Ni wakati wa kuungana.
Wafuasi siku zote walikuwa na imani licha ya ukusanyaji maoni kuonyesha tofauti ya ushindi mwembamba sana kati ya Trump na makamu rais Kamala Harris.
I think a lot of people are just tired of what's going on in the country.
Nadhani watu wengi walikuwa wamechoshwa na kinachoendelea katika nchi hii.
Just everything's up.
Karibu kila kitu kiko juu: chakula, mafuta, nyumba.
Food, fuel, housing.
I liked the 4 years we had under Trump prior, and I hope we can get back to that.
Nilipenda miaka 4 ambayo tulikuwa chini ya uongozi wa Trump. Nina matumaini tunaweza kurejesha tena hilo.
Baada ya Trump kufanikisha kupata kura za wajumbe 270 zilizohitajika, wimbi jekundu liliendelea katika baraza la Senate wakati wa Republican walipopata wingi wa viti. Ilikuwa ni kampeni kali na ya muda mrefu huku Trump akinusurika mara mbili majaribio ya kuuawa. Mwezi Julai alipigwa risasi kwenye sikio lake na kuacha pia mgombea uraisi akisema pigana, pigana, pigana. Rene White alikuwa amekaa nyuma yake siku hiyo huko Butler, Pennsylvania, na alikuwa Palm Beach usiku wa uchaguzi. Anasema Trump anahitaji kuendeleza mtizamo huo huo kwa miaka hii 4 ijayo.
Sidhani kama itakuwa rahisi, inakulazimu uendelee kupambana.
Ilikuwa ni kama vile umati huu ulifahamu kuwa mwanzo wa mtu wao na kuwa atashinda tena. Kofia ambazo walipewa watu walipokuwa wanakwenda kwenye sherehe za kuangalia matokeo, nyuma zimeandikwa Trump rais wa 45 na pembeni ziliandikwa 47. Khadija Riami, VOA, Washington.